Huo mfupi, naomba uridhie tumkaribishe Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa ajili ya salamu fupi za wana Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Dar es Salaam oye!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na meza kuu yote, naomba nitumie nafasi hii kukaribisha tena katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na kwa dhati kabisa tunakushukuru sana na kukupongeza sana kwa ziara kubwa uliyoifanya katika mkoa wa Ruvuma, na naomba ndugu zangu wote tupige makofi mengi sana kwa kazi nzuri. Maelekezo yako yote uliyoyatoa ukiwa ziarani Ruvuma yamekuwa ni kama kielelezo cha utumishi kwetu sote, na muda wote tulikuwa tunasikiliza maelekezo yako na tunakuahidi tutaendelea kuyafanyia kazi. Lakini jambo jingine tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Mimi mama yangu mzazi ana umri kama wa kwako, lakini simu haziishi, mguu nauma, kichomi kimeingia huku, lakini wewe Mheshimiwa Rais umekuwa jiwe kubwa ambalo limekuwa ni kama jiwe ngangari katika masuala ya utumishi wa umma. Tupige tena makofi kwa kazi kubwa. Mheshimiwa Rais, taarifa tu ya pili, mkoa wetu wa Dar es Salaam kama ulivyouacha uko salama sana, na hakuna jambo lolote ambalo limetishia au kuathiri usalama wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kazi zote zinaendelea na tunaendelea na zoezi la uhamasishaji wa wananchi wote kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, nishukuru tena wenzetu wa Uongozi Institute kwa zawadi hii kubwa ya kuja kuzindua kitabu hiki hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, kuna approach mbili za uandishi wa vitabu. Umetumia biography, lakini mwandishi mwenyewe angekuwepo, angejiandikia mwenyewe, angetumia autobiography, tawasifu na wasifu. Maisha ya kitabu hiki yaliyoandikwa na Uongozi Institute ni wasifu, ni narratives, ni wasifu wa ndugu yetu na mzee wetu hayati Edward Moringe Sokoine. Mheshimiwa Rais, nakuahidi kwamba yale yote ambayo yatakuwa yameandikwa sisi tutayatumia kama nyenzo ya kuiga yale mazuri yote ambayo mzee wetu aliyafanya, maana wakati anafariki sisi wengine inawezekana tulikuwa tujitambui kabisa, lakini leo tutajulishwa mazuri yaliyoandikwa ndani ya kitabu hiki na kuweza kuyaiga. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais na watu wote mlioko hapa, karibuni katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Asanteni sana.
Tuongeze tena makofi kwa mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.